Tunafahamu kwamba kuna walimu ambao wameamua kupaza sauti yao kwa sababu wanahitaji kupata ajira. Na wana haki ya kupaza sauti, na serikali inatambua kwamba kuna walimu wanahitaji kupata ajira. Baada ya kupaza sauti yao, serikali ni sikivu, iliwaita Dodoma waende wakawasilishe hoja zao. Hii taarifa ya kukamatwa kwa katibu sijaipata bahati mbaya, nitafuatilia nikitoka hapa. Lakini wamekwenda kuzungumza na mamlaka za serikali na masuala yao yatafanyiwa kazi. Lakini jambo moja tuelewane, serikali haiwezi, kama ambavyo haiwezi kuajiri waandishi wa habari wote waliosomea uandishi wa habari, haiwezi pia kuajiri walimu wote. Tunaajiri awamu kwa awamu, na kila mwaka walimu wanaajiriwa. Sasa mimi naomba Hilali, ili swali lako endelea kulitunza. Hebu waziri na timu yake wamalize kazi yao ya kuzungumza nao, halafu watatupatia majibu ya nini kinaendelea. Lakini walimu ambao hawajapata ajira, sio kwamba serikali haijui, inatambua, na serikali itaendelea kuajiri walimu kulingana na namna ambavyo nafasi inaruhusu. Kwa sababu tukisema tukimbilie kuajiri watu wote, itabidi tuchukue hela za dawa, za maji, za barabara zote twende tukalipe mishahara ya walimu. Kama ambavyo tukisema tuajiri leo na hakuna tasnia ambayo watu wake wengi hawajapata ajira kama waandishi wa habari. Nataka niwaambieni, waandishi wa habari wanaozalishwa kwenye vyuo kila mwaka ni zaidi ya 500. Zaidi ya 500. Kwa hiyo hivyo hivyo iko kwenye tasnia zingine. Wako maafisa maendeleo ya jamii hawajapata ajira. Wako mainjinia hawajapata ajira. Wako wachumi hawajapata ajira. Wako wanasheria hawajapata ajira wengi. Kwa hivyo serikali itaendelea kuajiri kulingana na nafasi inayotoka, inavyopatikana. Haitawezekana kwamba kila anayehitimu chuo aajiriwe. Itakuwa ni serikali ya kulipa mishahara. Lakini maelezo yangu haya hayana maana ya kubeza madai ya walimu. Madai yanafanyiwa kazi, kazi ile itakapokamilika mtajulishwa.